A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amina. Namshukuru Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad, sifa njema zote zimfikie kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ndugu wapenzi mnaonisikiza, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Nashukuru neema hii kwa siku ya leo, siku hii ambao ni siku ambayo ya pili au Waswahili wanaoita ni siku ya Jumapili. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ametunemesha neema. Kwa hakika tunashukuru neema hii ambao ni wachache tunaitambua kuwa ni neema, lakini neema ya uhai ni neema ambayo ni neema ni ya muhimu sana katika kiwiliwili ya mwanadamu. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hakika ametulinda, na tunamshukuru kwa maana tumekesha vizuri na tumeshinda salama. Wengi wetu kwa hakika Mwenyezi Mungu ametujalia neema ya afya. Wachache sana ndio Mwenyezi Mungu amewapea maradhi, amewajaribu na maradhi ya magonjwa, maradhi ya mwili. Wengine wako mahospitalini, wengine wanagonjekea manyumbani kwa sababu wana fedha za kuwasaidia kuwapeleka mahospitali. Sana sana kule mashambani utakuta kwa hakika mtu hana chochote, hana pesa, hana chakula, nje jua kumeaka, kumekauka, lakini kitu atakachoomba peke yake katika mwilini mwake, katika maishani mwake, Mwenyezi Mungu amjalie afya, amjalie uhai, amuondolee magonjwa mwilini. Kwa hakika anapokuwa yupo salama huwa anashukuru hiyo neema peke yake. Na utakuta mtu aliye mjini, yeye akikosa pesa, hata kama amekula, utakuta hata kumshukuru Mwenyezi Mungu ni vigumu zaidi. Hataridhika, atakimbia usiku na mchana akitafuta maisha ya dunia, akitafuta pesa. Hata ukamwekea chakula pale kwa sahani, kama hana pesa mfukoni, hawezi akikala, atakiwacha kwa sababu sio ndio haja yake. Lakini tunapotambua neema hii, kwa hakika watu wengi wamelazwa hospitalini, angalau ukapata nafasi ya kutembelea wagonjwa hospitalini. Kama wewe uliye mzima, uliye hai, uliye na afya, Kwa hakika itakupea funzo na utapata nafasi kubwa ya kumtakasa na kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa haki, ukijua kwa hakika katika mwili wa mwanadamu hata nywele peke yake ikiwa iko na doti au tundu ya chungu au ya kinonda, kwa hakika huwezi ukakaa salama, huwezi ukakuwa na amani, hata uwe na mamilioni ya pesa. Makucha peke yake inapokuwa na maradhi, huwezi ukakaa salama, huwezi ukakuwa na amani, kwa sababu afya ya mwanadamu, moyo wa mwanadamu lazima uwe uko salama bila maumivu yoyote. Na Mwenyezi Mungu anapokukinga na maradhi ya magonjwa na maradhi ya mwili, inafaa wewe mwanadamu umshukuru zaidi. Na kama hutaweza kumshukuru, tembelea wale walioko hospitalini, tembelea wale wanaoumwa, tembelea wagonjwa, tembelea watu tofauti tofauti. Kwa hakika utapata ni nini Mwenyezi Mungu anahitaji kwako, ama ni kipi kitu gani kinaweza kikakufanya wewe mwanadamu huenda ukawa na uchaji kidogo katika ndani ya moyoni mwako na ukawa na neno shukurani. Na kwa hakika unapokosa kushukuru neema ya uhai, neema ya afya, hata mwanadamu ukapewa nini huwezi ukaridhika, kwa sababu hauna ule moyo wa kushukuru. Shukuru kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Shukuru uhai, shukuru afya, shukuru kukuishi, shukuru kupumua. Kwa hakika kuna wenye Mwenyezi Mungu amewajalia mali, amewajalia pesa, amewajalia kila kitu, wanaishi salama, wanakaa wako na mali, kila wanachokihitaji katika maishani mwao, wako na pesa na uwezo wa kufanya kila kitu, lakini wako kule hospitali, amewanyima tu neema ya afya. Mwenyezi Mungu amewanyima neema ya kupumua. Mwenyezi Mungu amewapa maradhi tofauti tofauti katika miili zao. Wengine wamelazwa hospitalini, wamewekwa kwa oxygen, hawapumui, wanateseka, wanahangaika na maradhi ya mwili. Wengine wanahangaika na magonjwa kama kansa, wengine wanahangaika na magonjwa kama sukari, wengine wanahangaika na maradhi ya moyo. Kwa hakika wewe ambaye Mwenyezi Mungu hajakujalia na pesa, hajakujalia na mali, lakini amekujalia uhai, ni vyema uwe ni mtu mwenye kushukuru Mwenyezi Mungu angalau hata kama hauna pesa. Kwa hakika jambo hilo ni ngumu, isipokuwa kwa wachache wale wanaotambua ni afya ni neema kuu katika mwili wa mwanadamu. Wacha tumshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo na tumuhimidi Mwenyezi Mungu na tumsifie mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na pia tuwasifie na mitume wetu waliotutangulia. Mwenyezi Mungu awazidishie pepo, awape maisha bora waliotutangulia. Ninasema asante katika hii neema. Siku ya leo mwanadamu, wacha tuzungumzie ndoto za aina tofauti. Watu wengi hufikiria ndoto ni mtu ama mtu anafikiria uchovu wa mwanadamu ni kufanya kazi, kukimbia na kazi kule na kule, ndio kinachosababisha mwanadamu anachoka.
Lakini siku ya leo wacha tuangalie ni kipi katika mwili wa mwanadamu kinachomletea uchovu. Uchovu hujia katika kufanya kazi, kukimbia kule kule, na uchovu si mwili ndio inachoka, ila ni ule moyo, spidi inayokuwa nayo ndio inachoka. Unakuta moyo wako mwanadamu unapokuwa na spidi ama unapopiga spidi, inakufanyia ama inasababisha wewe kusikia uchovu tofauti tofauti bila kufahamu wala hujafanya kazi. Utakuta mwanadamu unapolala ukaota ndoto unakimbizwa, ukaota ndoto unapigwa. Kwa hakika wewe umelala kwa kitanda, lakini unapolala ndoto zikakukujia tofauti tofauti, sio ili utambue kuwa ya kwamba mwili sio kazi zile unazozifanya ndizo zinakuchokesha, mbali moyo wako unapozunguka, unapozungushwa ndio unachoka, na moyo wako ndio unachokesha mwili wako. Spiritual zile za mwili unapolala. Kwa hakika kulala ni sawa na umauti. Na ukitaka kutambua kuwa ya kwamba kulala ni kama ni umauti, hakuna tofauti. Unapolala mwili wote unakuanga umelala, lakini moyo wako haulali. Moyo wako wewe unapopumzisha mwili, moyo wako utapumzika kama unalala bila kuota. Lakini unapolala ni sawa na kifo. Utalala, utaota uko mahali fulani. Na pia ule ule naye mwenye amekufa hawezi kuamini kama amekufa, kwa maana hata akiwa kama amekufa nyinyi mtamuona kuwa ni maiti, lakini moyo wake umesimama kando, unawatazama nyinyi mnaolia. Yeye yule aliyesimama kando anawaona kama nyinyi ni watu kama yeye, na kwa hakika atajaribu kupiga kelele, nyinyi mnaolia, munalia nini? Munasema nimekufa, lakini mimi bado niko hai. Kwa hakika utakuta katika moyo, katika ndoto zile unazoziota, ukiota kama umekufa, kwa sababu kuna ndoto kama hizo. Ukiota unapokuwa umekufa, ama utaota unaona umeenda kwa matanga, ama umeenda unaongea na watu, ama umeenda umepata watu wakilia. So yule maiti naye vile vile mwili wake ukiwa hapa duniani kabla hujazikwa, moyo wake unakuanga unazungukwa, umewazunguka, na yeye ako kispiritual kama nyinyi vile jinsi mulivyo, anajiona yeye ni mtu sawa sawa, ama ninajiona mimi jinsi nilivyo hivi, lakini nyinyi mtasema kuwa ya kwamba nimekufa. Ni sawa na vile wewe utaota umetembea, umetoka mashambani, umeenda mjini, lakini uko mashambani kwa malazi. Hicho ndicho najaribu kueleza. Zile spiriti za uhai wako ama zile spiriti za moyo wako spiritual. Wewe uko kwa malazi, lakini moyo wako uko mahali pengine. Uko kule unang'ang'ana, unavutana na watu, unakimbizwa, unaruka, unapeperuka. Kwa hakika utaota, utasikia umechoka, unasikia umechoka, umekimbizwa kabisa, moyo unakuanga umekimbia. Na kwa hakika hiyo ndoto ikakukatizia katikati, Utahamka no, kwa hakika moyo wako utakuwa unapiga kwa nguvu. Utapigwa na utaona moyo unapiga sana, na utakuwa na uchovu fulani mwilini, utakuwa umechoka. Kwa hakika utasikia huo uchovu, kwa sababu moyo ndio kila kitu, na moyo wako ndio injini ya mwili wako, na mwili wako ni kama bodi. Hata bodi ya gari ikifa, lakini injini ikiwa sawa, kwa hakika hiyo inahesabuliwa ni gari, inahesabuliwa ni pikipiki, imehesabuliwa ni baiskeli, kwa maana bodi yake hata kama imeharibika, lakini moyo ukiwa, injini ikiwa sawa, mtu hawezi kuathirika ama hawezi kujali. Lakini kuwa na gari lako moyo wake umekufa, injini yake yani imekufa, ndio moyo wa mwanadamu. Na moyo wa mwanadamu ni kama injini. Moyo wa mwanadamu ni kama injini kwa kispiritual ya uhai na umauti. Ni kispiritual, inaweza ikakufanyia kazi hata kama umelala, na inaweza ikakufanyia kazi upande mwingine hata kama uko hai. Yaani moyo wa mwanadamu ni kama injini ya gari. Utakuta gari limegongwa bodi yake, lakini hilo gari ukiakisha bado litaaka, kwa sababu injini yake iko na nguvu, injini yake inafanya kazi na litasonga mbele na utaendesha. Lakini hilo gari likapata ajali, lijaharibika mahali popote, lakini madhara yakawa kwa injini. Kwa hakika hata ukiasha moto, hilo gari haliwezi likasonga mbele hata kama bodi ijajikunja. Kwa hivyo moyo wa mwanadamu ni sawasawa na, yani moyo wa mwanadamu ndio kila kitu, na moyo wa mwanadamu ndio unachoka, na moyo wa mwanadamu ndio unakuwa na maumivu zaidi. Ndipo unapoangalia mtu unapomkosea, aidha katika kimapenzi, utakuta mwanadamu kitu anachokereka zaidi ama anachochoka zaidi ni moyo. Ama unapomkosea, moyo ndio unakereka na moyo ndio unakufa zaidi. Ndipo utauliza mtu, atakwambia kwa hakika mtu fulani, moyo wangu ushakata tamaa ama ushakata kauli na yeye. Moyo wangu umekufa. Moyo wangu hauna hamu tena. Ukimuuliza nini, aweza akakwambia mwili wangu hauna hamu na yeye, ama mwili wangu ushakata tamaa. La hasha. Kwa hivyo huu mwili wa mwanadamu ni kama bodi, na bodi ya mwanadamu, kama moyo wako, injini yako iko sawasawa, hata bodi ya mwili ikiwa imekufa, lakini utakuwa uko salama. Ndipo utakuta mwanadamu unalala ukiota umepigwa. Kwa hakika si mwili ndio umepigwa, mbali ni moyo. Na moyo kwa sababu ndiyo injini ya kuvuta kila kitu, utahamuka, utasikia yale maumivu, na kwa hakika hakuna mtu amekupiga, lakini mwili imechoka. Kwa maana injini ndiyo imefanya nini? Imepigwa. Ukilala wote uko na amani, uko na furaha, unacheka, unaenjoy. Kwa hakika utaamuka pia uko na utabasamu, lakini huenda hata ndoto unazoziota, hata jana ulilala njaa, haukukula chochote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameumba moyo kama injini katika kiwiliwili ya mwanadamu, na akajalia huo moyo uhai, na unakuta mwanadamu anapokufa, mwanadamu hufa mwili, Lakini moyo haufi. Ndipo nakuta kuna watu wengine wanaweza zikwa, lakini hapa duniani bado wanazunguka na kusumbua watu. Aidha walikufa vibaya, wengine labda walikatishwa tamaa ya maisha hapa duniani na wanadamu wenzao, wengine wakapigwa, wengine wakadhulumiwa. Lakini utakuta kwa sababu mwili ndio, sio mwili ndio ulidhulumiwa, mbali moyo wake ulidhulumiwa, na kwa hakika hicho kitendo kikamuumiza moyo wake, na utakuta akafa kama moyo wake uko na madhara, moyo wake uko na vinonda, na moyo wake umekereka. Hata akifa kwa hakika hawezi akapumzika salama. Na tuko na watu wengine, utakuta mtu amekufa, ama tuko na kabila zingine, ati mtu fulani amekufa alafu amekataa kwenda nyumbani, lakini anapotandikwa viboko anatembea, wanampeleka, anakubali kupelekwa nyumbani. Hapo ndipo taamini kwa hakika sio mwili ndio umekataa, ni moyo. Lakini moyo wake, kwa sababu nyinyi mnapomsindikiza mnamwambia twende, umekufa, anasema bana, mnanipeleka wapi? Mimi sijakufa. Naye anakuwa pala anaongea tu, mnanipeleka wapi? Mimi sijakufa, mnanipeleka wapi? Kwa hakika moyo ndiyo kitu ya muhimu ambaye Mwenyezi Mungu ameumba katika mwili wa mwanadamu, awe mtoto awe mtu mzima, ameumba moyo ndiyo kama injini katika mwili wa mwanadamu. Ndipo nakuta mwanadamu anapata machovu bila kufanya kazi, lakini anakwambia amechoka, kumbe amelala. Moyo wake umekuwa ukifanya kazi usiku wote, spiriti zake ndio zimetembea. Wengine unakuta wanalimisha wengine. Unakuta watu kuna hapa duniani wako na uwezo wao, alhamdulillah, wanafanya miujiza zao, wanalimisha wale waliokufa. Wewe unalala, uko hapa, moyo wako uko hapa, yani mwili wako uko kwa nyumba ama uko tauni, lakini zile nafsi, mwili wako, roho yako iko mahali fulani ushago, inalima shamba ngumu. Na shamba ile ukiamka ililala na nyasi, mnaamka asubuhi mnakuta imelimwa, kumbe moyo wako ndio ulikuwa unalimishwa. Wewe unaamka asubuhi, moyo umechoka, mwili imechoka, umeumwa, unaumwa mwili wote, kwa sababu moyo wako ulikuwa unafanyishwa kazi. Kwa hakika neema zenye Mwenyezi Mungu ametujalia ni neema kuu sana, nastahiliwa tumtukuze na tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia neema ya uhai na akatujalia na neema ya mioyo. Na kwa hakika ukitaka kuepukana na ndoto zile ambazo unalimishwa, unachokeshwa, jaribu unapolala, jaribu sana kumuomba Mwenyezi Mungu, kuomba dua na kusoma Ikhlas zote ambazo Mwenyezi Mungu alituamrisha na mtume wake tuwe na tunapolala unaswalia mtume na unasoma Ikhlasu zote. Kul huwallahu ahadu Allahu samadu, kul a'udhu birabbil falak na kul a'udhu birabbin nas na bismillahir rahmanir rahim, ili unapolala Mwenyezi Mungu anakulinda usiku wote hadi paka asubuhi. Hakuna yoyote atakaye kuzunguka, hakuna yoyote atakaye kufanyia maradhi. Utalala usingizi wako salama, utaamka ukiwa salama, bila kulimishwa, bila kuzungushwa mzungushwa moyo wako, utalala usingizi wa amani. Soma dua Soma Ikhlasi, ukimaliza soma dua, alafu uweze kulala usingizi. Nashukuru ndugu wapenzi mnaonisikiza, kwa kunisikiza. Mwenyezi Mungu awalinde, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi ya magonjwa, Mwenyezi Mungu awape neema, Mwenyezi Mungu awajalie afya, wagonjwa waponye na mafakiri awatajirishe, na wale wanaohitaji neema zake Mwenyezi Mungu akawajalia neema. Allah tabaraka wa taala atawaondolee balaa na matatizo. Allahumma salli ala Muhammad ala ali Muhammad wa salli nabiyya, alhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin.